Naitwa ndugu Phineas Katita, mwenyekiti chama cha msingi Mchangani AMCOS. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha leo. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mbunge wa wilaya ya Nachingwea akiwepo na mkuu wa wilaya. Namshukuru pia kaka yangu Ramadhani Mpilimpili kwa kushirikiana kufika hapa. Leo ni siku ya kugawa simenti kwa wanajamii kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa kile ambacho ametutendea. Chama kama ni chama ni ndio kinaweza kujiongoza, lakini hakiwezi kujiongoza bila wananchi, kwa sababu wanachama ndio wapo katika kuuzaji wa mazao, lakini wananchi wanakuwa kipaumbele zaidi, na waliokuwa wengi ni wananchi zaidi ya wanachama. Kwa hiyo na pia nimeamua kugawa kwenye taasisi mbalimbali zile ambazo zimeonyesha juhudi ya kuanza kujenga msingi, lakini na zile ambazo taasisi ambazo zinaendelea kupambana na juhudi za majengo, nitashirikiana nao pale watapoomba msaada kama walivyoomba hivi vijiji vingine au taasisi zingine, basi nitashirikiana nao. Ila kwa leo nitagawa kwenye taasisi ya Waislamu, nitagawa Roma ni Katoliki, nitagawa Anglikana, pia ninagawa matawi yangu yote ambayo nahudumia ikiwemo Kampanga, Nanjuva na Ng'ondo, Mtawatawa kwa idadi sawa ya mifuko 10 10, jumla mifuko 70. Kwa Mchangani nadhani ni nyumbani, tumetoa mifuko hiyo 10 kwa siku zilizopita. Kwa hiyo kwa leo ilibidi tugawe mifuko 80. Kwa hiyo leo tunaamua kugawa mifuko 70 kwa sababu huko nyuma tuliwapatia kwenye zoezi la choo. Toa mifuko 80 ambayo thamani yake ni 1,520,000. Kwa hiyo hilo ndo ambalo ni maitieni na ambalo nalitumiza leo.
Kwamba kwa jina naitwa Hassan Mawazo, ni katibu wa Almasjidi Mchangani. Tunashukuru kwa AMCOS ya Mchangani kwa kitendo alichokifanya kutuona watu wa dini katika imani zao. Nasema hawa vijana kwanza imekuwa kitu tu, ingekuwa watu wasiofifika tena ilibidi hata wasife. Kwa hiki walichokifanya tujawahi kusikia masikioni mwetu kwamba chama kama chama cha msingi kikaweza kufanya mambo kama haya. Ila utashi huu najua wote huu ni kutokana na mwendelezo mzuri wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wanaofuatia, kuhakikisha diwani wetu Mheshimiwa Mpilipili na viongozi wetu AMCOS wote, wajumbe wote, maana najua hili kitu walikaa pamoja wakaanza kutafakari walichokubaliana ndio iko. Kwa hiyo wote naombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba wabarikiwe sana. Nashukuru leo napokea mifuko 10 kutoka AMCOS ya Mchangani.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mustafa Mpwanya, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kakampanga. Natoa shukrani kwa wanachama wa AMCOS Mchangani. Leo hii tunapokea simenti kutoka chama cha AMCOS Mchangani. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasema asanteni sana na sana.
Majina anaitwa Juma Sefu Maulidi, kwa jina maarufu Chinga, mkazi wa kitongoji cha Nanjuva.
Ndio.
Nimealikwa hapa kwa niaba ya kuja kupokea simenti mifuko 10 ya kutoka kwenye chama cha msingi Mchangani. Mimi kwa ujumla nashukuru sana kwa sababu haijawahi kutokea. Nimeshiriki sana vyama, lakini sijawahi kusikia wanatoa zawadi za mtindo huu. Ni chama cha kwanza kabisa nimewahi kuona hivi yanafanyika haya. Lakini pia niwashukuru kwa fikra zao kuamua kutupa zawadi na sisi kama wakulima ili iweze kutusaidia katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana uongozi mzima wa chama cha msingi Mchangani.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Mpilipili, ndio diwani wa kata ya Stesheni. Kwa pamoja ni washukuru viongozi wa AMCOS. Hiki walichokifanya hakika ni mfano wa kuiga. Kugawa saruji nyingi namna hivi, kurudisha kwa jamii ni jambo ambalo sikulitegemea linaweza kuonekana kwa rika zao za uongozi wa sasa. Sababu viongozi hawa ukiangalia wengi wao ni vijana, lakini kuwa na fikra ya kufanya hiki walichokifanya basi ni upeo tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi niwapongeze, niwashukuru sana. Ukiangalia kuna wazee wamepita hapa taasisi za kidini. Mifuko 10 sio haba, ni mingi sana. Huenda tungechangisha changishana kupeleka msikitini, kanisani na sehemu zingine, ilikuwa tunachukua muda mkubwa sana. Lakini wakasema hiki tulichokipata kitarudi kwa jamii. Jamii yenyewe ndio hao ambao ni wakulima na ambao wala sio kwa wakulima. Leo unavyopeleka kanisani, unavyopeleka msikitini, sababu yake inakwenda miaka nenda rudi. Kwa hiyo hiki walichokifanya viongozi wa AMCOS Mimi kwa rika yao hii ya kisasa ya vijana, si umri huu tuliokuwa nao, mimi nasema ni vijana wachache sana wenye kufikiria jambo kama hilo hapa. Walikuwa na uwezo wakaita vikao vyao vya bodi, wakaandikia vya kuandikia, wakafanya kuyafanya, wakaamua kugawana wenyewe hiyo pesa ambayo wametumia kununua hivi vifaa, wakala hata wanachama sifanyaje wasijue. Kwa hiyo huu moyo wasiache, tuendelee kushirikiana hivi, na mimi niwaombe kila wanachokipata basi kirudi kwa jamii kama hivi walivyopanga kurudisha kwa jamii. Niwapongeze sana kwa hiki walichokifanya. Pia nitoe rai yangu kwa vyama vingine vya msingi ambavyo kata stesheni na vyama vitatu vya msingi. Kuna New Station, kuna Nachi AMCOS na Mchangani AMCOS. Na wao kupitia televisheni hizi wajifundishe, wana jambo la kufanya katika maeneo yao. Warudi wakae watafakari. Wajue hivi vitu vinatakiwa rudi kwenye jamii. Haiza sio kuishia hapa. Wanaweza kusomesha hata watoto yatima, wakasema huyu mtoto hana baba hana mama, maisha yake ni duni, wakachukua hilo jukumu kama ni la kwao, wakaamua kumsomesha mtoto. Naye narudi kwenye jamii, kwa sababu hata unavyorudisha kutoa kwa wananchi hawawezi kushangaa.